Mathayo 5:14 hadi 16. Somo langu linatoka kwenye Mathayo 5:14 hadi 16. Naweza kuandika somo nasema namna ya kuishi maisha ya rohoni. Namna ya kuishi maisha ya rohoni, au unaweza ukaweka wokovu, maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni maisha ya maelekezo, unaandika. Ni maisha ya maelekezo. Hatuishi kama unavyotaka wewe. Tunaishi kwa maelekezo. Sawa jamani? Maandiko hiyo point. Maisha ya rohoni ni maisha ya maelekezo. Hatuishi kama unavyotaka wewe. Sawa? Jambo lingine, jambo la muhimu katika maisha ya rohoni, andika. Lazima utambue wewe ni nani. Mtu anayeishi bila kutambua yeye ni nani na anakuja hapa kanisani kufanya nini? Wewe ulichokuja hapa, hatukuja kutalii. Tumekuja kukutana Mungu wetu. Wengine wana shida. Kemea dhambi, kemea uovu. Wewe kemea tu. Kemea. Tukemee. Nilipopewa ujumbe nimeanza kuhubiri, adui akaniataki. Sio mchezo, nikatakiwa. Kwanza jicho lilikuwa linauma. Hata sikuelewa maana yake nini. Nataka niwe kipofu, sielewi. Ikabidi mimi waka nashtuka mapema, nikasema hapa napambana na vitu viwili. Nikasema maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Naelewa? Tuna maisha ya rohoni lakini tunavaa mwili. Sasa mwili pengine unashambuliwa. Sasa kuna mashambulizi aina mbili. Lazima ufunguke mind, funguka ufahamu. Unaweza ukawa una kamalaria tu kumbe kanahitaji Panadol. Lakini kama ni ka kiroho hakahitaji Panadol. Utakunywa Panadol hakaponi. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Akaenda akakuta wamelala. Yesu alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya changamoto iliyoko mbele. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi, kama ni mshirika Sayuni, unataka, nikagundua siwezi kutumia nguvu. Hawa ni washirika pengine wa mwilini. Nikiwalazimisha nifunge na mlango, maana yake nawajaribu kuwasurubisha kwa lazima. Angalau nipate hata watano wanne wa kwenda nao kwa Baba. Lakini kwa sababu shauku ndani mwao haipo, nia ya kumtafuta Mungu haipo, nia ya kujifunza haipo, hawa watu ni wakusukuma kama mkokoteni ambalo halina pumzi. Halina pumzi. Kwani mimi naokoka uamshe, nikawa najaribu kufuatilia. Na unajua lazima uelewe kwamba tunatoka wapi, tuko wapi, tunakwenda wapi. Ukishajua hilo, mwenye akili timamu anajua kanisa liko hoi. Nitamuunga mkono mzee alikuwa anasema ni kweli. Ni kweli, kwa sababu nakumbuka wakati mimi naokoka kipindi hicho. Ukiokoka mji mzima lazima ujue kwamba fulani ameokoka. Umeingia kwenye dini ya kulialia. Lakini aliyeokoka na ambaye hajaokoka leo ni sange sange. Maana yake ni sawa. Hakuna tofauti. Namna wanavyosema, namna wanavyoongea, wanavyotembea, wanavyovaa, unashindwa kudifferentiate, unashindwa kutofautisha kati ya aliyeokoka na ambaye huwezi kumpata. Sasa nataka nikwambie hivi, na kuelekeza leo namna ya kuishi maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni maisha ya maelekezo. Bwana asifiwe. Wewe una kimada, wewe umeolewa mke wa tatu, halafu mchungaji mwambie njoo tukushauri tukuelekeze namna ya kuishi. Lakini tumechukua tu kwa sababu nataka kuona idadi. Ni bora kuwa na quality, sio kuwa na quantity. Bora uwe na wachache pia kuliko kuwa na wengi, kwa sababu tunataka maslahi. Hii ndio inameza kanisa la Bwana, kwa sababu tumekuwa tukiwalea watu kwa sababu ya kutaka mafanikio tu. Hapa nataka tutengeneze kanisa ambalo tukimuona mtu sema huyu anaenda mbinguni, hatuhitaji kwanza kuuliza maswali. Tukikuona umevaa umetembea, tunajua unaenda mbinguni. Leo kanisa tuombe na Mungu abariki mliombea, niliatakiwa. Mungu ananiombea. Paulo anasema niombee na mimi nipate usaidizi. Au wakati mwingine majaribu yanachoma kama moto. Na wewe Mungu akikuonesha swala kuhusu mimi, Mungu amekuamini, sawa? Ingia kwenye prayer. Hiyo maombi inategemea Roho Mtakatifu anakusukuma niombee kufunga kwa kufunga, au inakusukuma kwa kuomba kwa ajili ya masaa fulani. Na unasimama kama muumini ambaye amekuwa anachelewa, anajua mamlaka, anajua kama mimi ni jemedari, mimi ni jembe la Yesu. Nasema kwa ndio, nasimama kwa zamu yangu sasa, nakataa roho ya mauti kwenye familia ya kuhani, nakataa roho ya mauti kwenye kanisa kwa wanakwaya. Mauti ya kiroho ya kimwili tunaipiga kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila silaha itakayoinuka, unaomba, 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 tembea kwenye maandiko, unasema tena Maana yake anasema kwamba yote yawezekana kwake yeye aamini. Maana naamini Bwana nilichosema itakuwa sawa. Alafu unamaliza unafunga, unamfunika na damu ya Yesu. Unaomba baba yako ni nini? Kama maandiko yanasema sisi ni nuru. Kazi ya nuru ni kuangaza, si ndio? Je, uko mtaani kwako unaangaza? Uko ofisini kwako unaangaza? Je, wewe ni nuru au umeshazimwa? Nataka leo ufufuke kwa jina la Yesu. Nuru yako inuke, uanze kuangaza. Nuru yako ianze kuangaza sasa. Anza kuishi maisha ya utakatifu ili Bwana akuheshimishe kule uliko. Namba mbili, mimi na wewe ni barua iliyo wazi inayosomwa na watu wote. Je, wewe unasomekaje huko nje? Acha kanisani wanapokuja hapa,
Mchungaji, Bwana asifiwe.
Amina mama, amina baba.
Za huko? Nzuri. Yaani nina changamoto kwenye ndoa yangu.
Anaelezea kwa upole utaratibu kama mtakatifu, kumbe ni muongo, mwizi, mzinzi mkubwa, jambazi. Acha mara moja, ishi maisha ya utakatifu. Ukiishi maisha ya utakatifu na uaminifu, yuko Yesu Kristo. Wakati natumia dawa, anasema anatumia dawa, dawa. Mtu akasema
Chase.
nimekuwa mganga lakini mwaka tunaanza na dawa. Na Mungu alinifanya nikazembea kupiga pale sehemu fulani. Na ni wachungaji peke yao. Ninyi ndinyi barua yetu.
Barua
Kwanza nyinyi ndio barua, yaani nyinyi ndio mko wengi. Wengine ndio mko wengi. Endelea.
iliyoandikwa mioyoni mwetu
Imeandikwa mioyoni mwetu.
inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana. Sasa swali, why? Hii imeandikwa moyoni. Wananisomaje huko nje? Si ndio hivyo najiuliza hapo? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Ya kale ni yale matendo ya nyuma ambayo uliyafanya kwayo wakati hujaokoka. Ulipookoka Mungu ndiye anasema ukakiri kwa kinywa chako, ukamwamini Bwana Yesu. Maana yake sasa Mungu akaweka na muhuri ulipokiri pale. Roho Mtakatifu anakuja kwako. Anachokuja pale kufanya, anaingia ndani yako, anaanza kubadilisha utu wako. Ndiyo barua inaanza kusomwa. Unapotaka kuvaa nguo utaingia ndani, unajicheki kwenye kioo. Je, nguo hii inamtukuza Mungu? Haina maswali. Tukipona nikaanza kuwa hivi, nikamwambia siku ile hivi, vaeni hata kama manani, angalau basi tufanye practice wapendwa. Tuone nguvu za Mungu kama atashuka kama mkashindwa kuondoka. Mje mmejivaa vizuri, mnatukosea. Mnatukosea. Na sisi watumishi wa Mungu tunapokosea, Mungu atusaidie. Tunakosea, tuwe tunajikagua. Halo? Tunajikagua, umevaa vizuri. Umevaa, umetokelezea, umependeza. Hapa mko vizuri. Hebu jipigeni makofi.
Amen.
Mko vizuri. Mama mtaji. Na kama hiyo sare nimeikubali. Hiyo ya kwenda mbinguni. Ziko sare sasa. Yaani kachorwa jinsi Mungu alivyomuumba. Hahitaji akufanya kuwa chombo safi kwa ajili ya kutumiwa na Bwana. Uwe simama imara, tetea imani ya Yesu Kristo. Yesu atarudi, atamlipa kila mmoja kwa kazi aliyofanya. Mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kuomba kwa bidii. Niombeeni na mimi na wengine omba wewe, simama kanisani, ombea tu huduma ya kuhani. Mwambie Bwana, mtetee mtumishi wako. Anatufurahishaga, tunacheka bila kulipia. Si hapa mmecheka? Sasa mniombee tu, hamna, si mmecheka kule hukumu walipata hela nyingi, VIP na V V V P si na nini? Unajua V V yani wewe unajua nguvu inayotenda kazi kwa watu wa rohoni. Wewe ni jicho la Mungu, ukiona niombee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niombee tu. Nilipo na baba kama nimeanza kukemea. Adui anataka atoke na jicho. Hafi mtu. Hapa hafi mtu.
Amen.
Jicho aliondoke.
Amen.
Na upako Mungu ataendelea kutujaza. Maana maandiko yanasema Kolosai 3, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu. Kana neno mama, kana neno baba, soma kila wakati. Mkristo aliokoka. Yaani nashangaa watu humu tukianza nitoa hata 100,000 hapa, mtu anitajie vitabu vitatu. Anaweza mtu ataka shida. Ataanza kubadilisha mwanzo, labda hesabu, ameruka. Kutoka ameisahau. Na ufunuo anaweza kukumbuka. Hebu muulize wachezaji wa Yanga na Simba. Anataja mpaka reserve. Mpaka na kipa. Wanafunzi wa Yesu hamjui. Huyo eti ni Mkristo huyu. Hatari inakuja, Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie, itakuwaje jamani? Wakorintho wa kwanza 9:12. 9:2. Sio 9:12. Wakorintho wa pili wa kwanza 9:2. Unaandika andika, maisha ya rohoni yamebeba ujumbe wa maisha ya wokovu au wa maisha yako. Maisha ya wokovu yamebeba nini? Mbona msemi ujumbe? Andika, yamebeba nini? Yamebeba ujumbe. Mimi na wewe tumebeba zamana. Maana ya zamana ni mtu wakili wa mambo ya Mungu. Mbona unafanya mambo hayafanani na mawakili? Endelea msomaji wangu. Wakorintho wa kwanza 9:2.
Nitasoma. Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi.
Kwenu. Basi ishia hapo tu. Kama mimi nasema si ni mchungaji wenu, mimi kwenu ni yaani nyinyi hapo pointi ya mwisho. Haraka mnanichelewesha kwenda pointi ya tatu.
Nitasoma.
Haraka.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi.
Kwa wale kwenu nyinyi.
Kwa maana ninyi ndinyi muhuri ya utume wangu katika Bwana.
Ninyi ni mihuri ya utumishi wangu Sayuni, mnaniharibiaga. Ananielewa? Halo? Nyinyi ni mihuri. Tumegongewa hapa kwamba hawa ni watoto wa fulani. Tumefundisha asubuhi tabia. Tabia zinafanana na baba yao. Kama mimi baba yangu nafanya mambo ya ovyo na nyinyi mnafanana, maana yake hizi roho tunaambukizana. Kwa hiyo tusiombeane, parapande italia saa usiojua. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 3, maisha ya rohoni hatuishi rafu rafu. Tunaishi kwa ajili ya wengine. Kwa mfano dereva, kuna dereva huyu? Nyosha mikono. Hamna dereva. Sina pikipiki wewe. Sio dereva wewe hata kama hauna leseni. Sasa una au kata leseni. Kama hauna leseni na dereva ukifa na ajali, wewe mbinguni. Uendi. Umeibia serikali wewe utakata leseni. Wizi. Unafikiri utaenda? Uendi. Vigezo vya Mungu vinazingatiwa kuliko boda. Kuliko boda. Boda anaweza kukupa na bonus na kukupa na simu. Mungu amekaza pale pale. Kama lizi. Maana Yesu sio muongo. Vigezo na maisha ukate leseni. Wewe kama dereva unaishi maisha ya wokovu, ni maisha kwa ajili ya wengine. Kwa sababu unaponyonga gari lazima kuna side mirror, si ndio hivyo? Yohana, niangalie Yohana. Tunaangalia hivi side mirror hivi. Kama kuna gari inakuja. Unaendesha hivi unaenda unaenda. Kwa sababu wale ukija ukawasababisha wakafa, wewe umesababisha wengine kufa. Na wokovu ni hivyo hivyo. Unapofanya maovu unaua wengine. Nani amenielewa? Wewe ni dereva, lazima uishi uangalie huku nyuma anakuja gari gari. Mbona unaishi maisha ambayo hayafanani? Umeshaandika? Nirudie. Maisha ya rohoni hatuishi rafu rafu, tunaishi kwa ajili ya wengine. Mfano dereva wa gari barabarani anapokuwa anaendesha lazima awe anaangalia nyuma asije akasababisha ajali. Ajali nyingi za kiroho zipo zinatokea kila siku na watu wanaharibu hao hao. Na ndio maana kwamba tumefundishwa tabia asubuhi, tabia zetu ziwe nzuri, tusiwabomoe. Mama yule amekuja, mama, kuna majina nilikuwa kuna mtu anaitwa hapa, oh, si ni yani niliposikia ibada nikasikia uvivu. Ni maroho hayo. Lazima ujichaji ushinde. Siku ya ibada unashangaa kama una imani ndogo, mtoto anaanza kuharisha. Kemea, najua mtoto atapotea njiani. Shetani ni roho, unafanya masiara. Ninajua kama una bidii. Na huyo wapenda na tunawaombea. Yaani siri nilipogundua siri ya huyu Yesu, wapendeni wanaowauzi, tena waombee, watendeni mema. Yaani ukiyajua ya mambo na ukaishi raha msitarehe. Raha musta. Hayo mnaopitia tena nashangaza wakati mwingine wale watu wazuri kanisani. Sana wataki kabisa na wataki. Yesu utainuliwa mpaka utashangaa. Hebu vumilieni na yule mwenzako. Ng'ang'anieni, tunzeni maisha yenu. Mungu anatengeneza ushuhuda. Anaangalia kwa bwana wengine hawapati ya kufanya nyinyi. Alijua wewe unaliweza. Alijua halitaki ambalo uliwezi, thubutu. Huyu ni muumbaji, anajua hilo unaliweza. Anajua kabisa hapo mwingine akipewa. Alishaja na wokovu, alishaolewa hivyo ameshora nini? Kuna maisha kufa ponda mali kuja Bwana. Kasahau. Kile umeshika huyu mwanaume anasema kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Ndio maana neno la Kristo likae kwa wingi, likikaa kuna bora neno download tu di di inashuka tu. Sasa wewe umejaza matamshi.
Humu ndani kwenye ubongo yamejaa. Yaani yamejaa kuanzia mwanzo la saa 3, la saa 4 mpaka saa 6 mpaka saa 7. Yuko tu ametoa macho. Nasema hawa macho Yesu. Si niombe maombi mabaya. Sisi tupewe watu ambao tuna macho yetu tunauma. Wao wanauma wale angalau watakukumbuka labda. Sasa wewe umeangana tu, hakuna kitu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika pointi namba ngapi? Yaani una download tu mambo yanakaa sawa. Namba 3, si ndio? Marko 9:50, Mathayo 5:13, Luka 14:34. Andiko naandika hapa tayari kuna mambo mawili ya kujikosesha mwenyewe na kuwakosesha wengine. Kujikosesha nani? Mwenyewe. Mama yetu. Yaani Mungu anasema kwamba mimi nilishindwa kwa sababu kwa Mungu hakuna kujitetea. Amekupa choice. Amekupa nini? Kuchagua kusuka au kunyoa. Halo? Kusuka au? Hamna msomaji, wote mnaandika mko busy. Nirudie. Hapa tayari kuna mambo mawili, kujikosesha mwenyewe au kukosesha wengine. 9:50, Mathayo 5:13 na Luka 14:34. Alafu tunaenda pointi nyingine ile kujikosesha wengine, kuwakosesha wengine. Soma Marko 9:42 50 hadi 50. 2 hadi 50 na namba 2 kujikosesha mwenyewe. Mathayo 18:8 hadi 10. Kujikosesha mwenyewe. Wapendwa, kuna kujikosesha mwenyewe. Na ndio maana sisi kanisani hatufukuzi mtu. Kanisa tunaleta watu wote. Wewe mtu akija amevaa kabedo, sawa, nisikilizeni. Sijatetea. Mimi nakemea. Kazi yangu ni kufundisha na kukemea. Acha kaja na kabedo, usimfunge kanga kwa sababu huyo hajaokoka. Hajafanya utu wake upya. Tunamfundisha, tunamuelekeza. Eti wewe unajifanya ndio wa rohoni, kumbe na wewe ya kwako mengi, unakuja eti kumvika hapa. Mimi sitetei dhambi, nataka hivi huyo mtu tumfundishe Yesu amekosa kosa ile kuja kanisani ni neema. Si ndio jamani? Kwanza wewe uliingia hapa wote mna imani. Hamna ambaye ana imani. Hata kama una pepo na nini, lakini imani unayo. Sawa jamani? Tuendelee. Na mtu anasema eti mwacheni. Takata mjenga na 9:42 hadi 50.
Hadi 50 neno la Mungu linasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa
wadogo ni mtu aliyeokoka.
Waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia.
Umeona gharama yake hii? Wanaokaa vijijini osha mikono. Jiwe la kusagia tulikuwa tuko vijijini kwetu, tunasaga mtama. Tunasugua namna hii. Tunasaga pale mtama. Huko si mjini, tunaenda kwenye mashine. Unafungwa hapo ukatosha kwenye ziwa. Unatoka mtu aliyeokoka. Wewe kama una maneno muombee tu. Ana nguo moja huwezi kumsaidia, mwache. Yaani umekuwa mwandishi wa habari. Walokole waandishi wa habari hapa hakuna mtu anayetaka kunyamaza jamani. Si nyamaza je? Twende.
Shingoni mwake na kutupwa baharini.
Basi achilie hapo tena ya kujikosesha mwenyewe. Mathayo 18:8. Twende haraka haraka. 18:8. Nyosha mapito yako Bwana akuwezeshe.
18:8. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
Sasa hapa ni mambo ya kwako mwenyewe, sio jamani? Ulipoenda kuyadobanga si ulikuwa peke yako. Kwa jicho lako umetamani kahela kama yanondoka, na ikidondoka hela kanisani hapo inaenda kwa mchungaji, sawa? Ila huko nje usipeleke. Ndio uaminifu unaanza kushuhudia kitu cha ukweli. Ikidondoka hapa hiyo ni mali ya Bwana. Si ndio mchungaji hapa. Sasa kama sio kama napenda hela sana. Ndio uaminifu ulivyo sasa hivi. Haleluya, wewe mwizi. Wewe mwizi kabisa. Hiyo kwa site ya nani? Yaani Yohana amesema sasa mchungaji ya Mungu. Yohana amekataa kabisa. Sema nikwambie hivi uaminifu. Tunaitangaza kwanza ikosekana. Tunaita uaminifu niliokotaka Biblia kanisani, nikipeleka. Wakatangaza sasa kwa jamaa wakala nikaambia kuleni mtajua. Tena za noti zimefungwa akasema sasa neno la kanisa. Ile ilikuwa ni nje rafiki yangu ni kusherehekea. Sasa kanisani. Sasa itangazwe kwa uaminifu eti. Umekota simu. Hii itangazwe. Tuongeza kanisa hapo na wengine.
Paki vitu hawawezi. Na wizi tunakuwa na walinzi na hata shemasi sasa ni wakubwa. Shemasi haruhusiwi kukaa na kuandika, ni kuangalia hali ya hewa. Nimalize. Vibaka wanakuja kanisani. Mafungu yameongezeka hapa, zaka manini mahela. Unahesabu mpaka jasho linakutoka. Unahesabu sema, Elias pale kuna hela. Na wanajipachika. Tena wanaruka kana sote utaona hata kule kambuki. Wanaruka kweli. Miguu juu, ndio wana lango lao. Wanasema wenyewe wanasema ya wana wanapiga magita. Wao wana lao. Wa rohoni tutawajua tu kama hii chemba hii. Ndio maana kundi linapokuwa kubwa tujuane, tusomane. Haleluya. Nikishamjua fulani hajaokoka na kae naye kwa akili. Acha mazoea na mke wa mtu. Namalizia naona muda wangu umeniishia. Hatuishi tunapotaka. Mihemko na nini? Njoo tufunge masaa 10 na ngapi? 20 na ngapi? 24. Tukomeshe kabisa mihemko yako hiyo kwa jina la Yesu. Kwenye maombi tutakutana. Tutaukiwasha. Nimpenda sana Max anamshika na Yohana pale. Wanaambukizana upako, wanaomba, wanaomba. Omba mpaka usweti, omba mpaka imba. Wanasifa sifuni mpaka msweti eti tunafungwa na muda. Siku tu ya Bwana moja. Ndio maana mimi niambia naenda kwa nikamwambia kwa jamaa nyinyi fanyeni ibada mbili, mimi kwa moja. Mimi nafungulia, alichekesha yule nani Moize. Nafungulia kwa baba mimi na maji ni sasa unakuja tena hubiri amekata. Nafungulia kabisa mpaka yaishe Moize kusudi Mungu awadai vizuri.
Amen.
Maana nasema baba alikuwa anafundisha haraka haraka na waiwai kwenda nyumbani. Sitaki. Watu na nguvu namna hii. Yaani mpaka kieleweke kwa jina la Yesu. Tutaambiana ukweli.
Amina.
Sawa? Bwana asifiwe sana. Umefikia point namba ngapi?
Ya pili.
Nataka kujikosesha.
Kukosesha.
Nyosha mapito yako au yangu ili tusiwe kwazo kwa wengine. Tunyooshe, Bwana asifiwe. Mapito yetu tusiwe kwazo. Sawa jamani? Watu wanapenda kuja kanisa lakini wanakwaza na washirika. Eti mama kila siku anakuja na msuko tu kwenda kilioni. Sasa kama hana hela je? Tunaishi kwa maelekezo jamani, sawa? Mwingine nataka kipaka mtumba anatokelezea upako. Unauliza ya shilingi ngapi? Kanisani ikishakuwa na mambo makundi sitaki Sayuni mimi. Eti wa viwango wa nini? Tuwe tumekuja kumtukuza Mungu. Haleluya. Tuwe wote tunapendana, asiye kwa hivyo tunajaliana. Yaani Mungu anapenda upendo wa tukipendana hapa baba mama mama Dina na mama Maria. Mtashangaa kitakachotokea hapo sasa. Mtashangaa. Mtashangaa nguvu za Mungu zitakuwa nyingi mpaka mnadua kwa sababu Mungu anapenda. Mtu amekuja hana uwezo, msomeshe na nafasi mpe. Atakapokuombea, atakaposema. Unajua nimejifunza sana mimi katika kutoa.
Amen.
Atatamka mambo ambayo unasema, hivi ni kweli? Wachoyo walokole ni wachoyo. Na wengine ushakuwa ni bahari, bahari mfu. Nikupokea tu. Kuna kiumbe hai lazima kicheue huko down. Hello? Acha kwenda uwani mwezi mzima kama hujapeleka hospitali sasa tuone. Kutoa ni sifa ya kiumbe hai. Nipigeni makofi mnaotoa kwa Yesu kwa ajili ya kwaya. Ndio sifa ya kiumbe hai. Wewe ni kufikia, toa, nyosha. Wengine eti watu wake. Nimemuona Bwana baada ya kwanza kutoa. Bwana asifiwe sana. Paka mwezi wa pili utaisha wa tatu. Sijaomba mahindi yako, msialete, siyataki. Unashakika wamejaa mahindi wanakula wa kwanza wao wenyewe, wao ndio wachungaji, wao ndio kila kitu. Ameniona Bwana. Mwizi wewe, amekuona wapi? Ameniona. Mkame. Hana uzima, hana uhai. Haleluya. Utalia sana kwa sababu ni mwizi. Tengeneza maisha yako.
Amen.
Na mtalia kweli. Mtoto wangu kichomi mwizi. Na kufika kule na jamaa anajua. Kumuona daktari 10,000. Panado ana malaria. Weka. Pungufu wa damu umepungua, tumwekee drip 5. 50,000. Lakini umetoa kwa Bwana. Anaweza akatokea hata kama jaribu, lakini sijasema usiugue.
Unajua lazima ufunguke kwenye akili. Halo, umenielewa sasa? Umeanza kupigisha kichwa, fanya hivi. Umefunguka, zungusha antena hii. Search kama una search. Umenielewa vizuri? Sasa mkisema mbona mimi nimeubali? Nadhani natoa pengine nijaribu. Sawa, halo. Kwa hiyo usile keki tu kama hii. Mimi nilikuwa nakataa keki sio kama sipendi vitamu. Mimi ndo nimeshangoa wapendwa. Ushawahi kutoka mwana meno wewe? Haya, Mungu atusaidie. Jamani, matamu na kutu. Ndio. Na mzee akasha kutoa muulizaga alijifanya anavunja, alikimbia kule pale. Simuaibishi kwamba kuna mengine anasema hapa hapa nachomoka, bado nenda kwa wataalamu unaweka. Unaenda hivi wewe unafanya masiala. Ndio linauma mpaka unasikia antena zinagoma. Mpaka antena zinagoma. Jamani, toe kitu wewe. Wanatoa. Kutoka hapo nasema asante Yesu kwa kuweka watumishi wa Mungu madaktari. Maana umeweka kusudi. Wamesoma miaka 5 sio mchezo. Lazima uache hela pale. Ila kwenye imani ula vyote. Sasa unaweza ukafa kwa sababu ya kitu kidogo tu. Nenda tu kwa wataalamu. Kama imeandikiwa kule basi tengeneze. Nilikuwa naenda. Baba yangu mchekesha. Mtu wa fahamu. Siku ikifika wala kung'olewa jicho, asubuhi naamka saa 1. Na kwa sababu hajafungua, afu naimba. Yesu nitakase. Najitakasa kweli, pole pole. Najitakasa naimba. Kuna ushawahi kusikia mtu akivimba kichwa mazima? Ni hatari. Mwalimu mwenyewe anaogopa hadi kung'olewa. Hatari. Tumevaa mwili wa kuharibika. Tengeneza maisha yako na Mungu, ukifa uende kwa Baba. Maisha ya rohoni, maisha ya maelekezo. Maana nimezidi sana, mlango umeniishia. Leo tuna jina la Yesu. Barua nzuri inasomwa na watu wote, si ndio? Na mbaya nayo haisomi na watu. Tuwe barua nzuri, tuwe chumvi njema. Chumvi itatiwa nini ikolee? Kama haifai mwenye, maana yake kuwa chumvi. Maana yake kuwa chumvi ya dunia. Baba yangu unanielewa? Ukifika sehemu hali imechafuka, unawatuliza pale, wanapata raha zaidi. Asingekuwa baba tungechomana visu. Ila alivyokuja Baba Mariamu, tukasameheana kaisha kwa bana chumvi. Lakini ulipoona mtu amekosana na mume wake, nimalize tu maana naona aishi. Amekosana, amekuletea labda mnataka ubuyu. Wana watu wana ubuyu hata humu wana tena wa moto moto fresh. Wanatembezeka ubuyu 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 udaku. Wako humu. Hayo sio maisha rohoni. Nataka baba, rafiki yangu jana zilipigana nyumbani pale. Sasa masikio. Na nani? Pale mfano Mama Mariamu, Mama Mariamu kamng'ata Ashe sikio, kamng'ata akatoka nalo. Ilikuwaje sasa? Nakwambia wewe nani nikamuuliza nani? Mama Ashe, mama Ayubu. Wewe ndio mchawi namba 1, wakija kupatana wewe ni mbaya. Usiingilie kabisa hapo. Tumalizie. Tumalizie. Unaandika pia uwe uchumvi njema. Wokovu ni kitu cha kwanza. Namba 2, kuishi maisha ya rohoni ni kitu cha pili. Galatia 5:16. Galatia 5:22. Efeso 5:9 hadi 15. Kama huna tabia za Roho Mtakatifu, maana yake za Mungu, hufai kama tulivyofundishwa asubuhi. Roho za tabia. Narudia. Wokovu ni kitu cha kwanza, pia uwe chumvi njema. Wokovu ni kitu cha kwanza, kuishi maisha ya rohoni ni kitu cha pili. Galatia 5:16. Msomaji wangu somee. Wewe uandike kilisomesha, nakupa kazi ya kusomea haraka haraka, muda umeshaniishia. Uandike alafu kila kitu unashununa tu hapo. Haya. Somea Galatia 5:22 wale wanaoandika. Alafu kesho wewe ni mwinjilisti. Utatufundisha nini sasa? Utakuwa unahangaika, lazima uwe unaandika. Baba huyu kidogo ndo kidogo naweza nikamsamehe kwa sababu ya kazi yake sasa ya kimataifa, international. Tumeanza wapendwa. Tunaanza kujizoesha to tabia. Kesho utamuona jamaa ali kamera, bonge la kamera. Anachukua hapo niko Marekani napiga injili ya Yesu Kristo. Waamini hapa. Unafikiri nakufa saa hii? Mtu akaniambia eti weka ripoti vizuri ukifa. Naambia sijafanya kazi ya Mungu sifi saa hii. Unajua kwamba na ajali, sigongwi. Sio kwamba nimeshaweka agano. Nasemaje kizungu? Hebu weka kizungu mama ndio. Nakapendeza, naitaka nini? Kombe? Hamtaki kusema. Hebu na baba yangu kia, wanalinga hawa Kiingereza, na kia agano. Mzee akasalia na tafakari mbali.
Agano nini kwa Kiha? Hujui? Yohana kwa Kisukuma, yaani kumbe hata watu hawajui hata lugha zao. Soma basi.
Galatia 5:22 inasema
Covenant.
Covenant.
Covenant. Yaani nimeweka agano na Baba, nitakutumikia. Baba nisaidie, jalie neema yako. Niwe na maisha marefu, nione watoto wa watoto wangu na vijukuu na vilevile na vyote kwa jina la Yesu. Sana ndaje kuwa mapema. Hivi majaribu tunakutana nayo, lakini ndio ukweli. Unasema hivi kesho kutakucha roho. Tumbo linauma, umeshapigwa kamshale. Zaidi ya yote twaeni ngao hiyo yaweza kuzima mishale yote. Neno la Kristo likae kwa wingi. Yaani hiyo ndio tuna download tu. Sema hapa akieleweke. Sasa unakuta mwanaume hoi, mke hoi, hata mwambia mwenzake. Mmoja akilegea, unamboost mwenzako kwenye fire. Na mweketa na mkono, pona mume wangu. Uko na boost. Pona mume wangu. Anapona ghafla. Unafahamu sasa? Ile msi. Sio basi. Ndio kumbusu sio kwa unambusu kwamba unampunguzia mawazo. Maana anaanza kuwaza kufa. Ana kumbe anajituma hapa. Anza na yeye kuomba simwache. Kama alivyosema jamaa, namnunulia wife keki. Ndio hiyo mambo yenyewe. Tumalizie.
Galatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo.
Lakini tunda la Roho ni 16. Umesema ngapi?
Galatia 5.
16, umeruka na 5 22. Nataka 5 kwanza 16.
Na inasema, basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala Biblia inasema hatutaweza kutimiza tamaa za mwili.
wala mtazitimiza tamaa za mwili.
Endelea.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili.
Na Roho, Bas, nenda sasa 22.
22 inasema, lakini tunda la Roho ni
Tunda la Roho ni upole, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Barikiwe sana. Efeso 5:9, mwingine asome hadi haraka haraka. Namalizia, nimeshamaliza. Na ili udumu katika maisha ya wokovu lazima uzingatie na kumalizia haya. Tunaenda jumla, haturudi nyumbani. Kama una mwanamume mkorofi, tuma message, nimekuruhusu sasa hivi kwa jina la Yesu. Alafu maliza ufunge simu. Sitaki kuvunjika ndoa ya mtu hapa. Hello. Ya kumbe wote ni wazuri. Sijaona mtu anashika simu.
Efeso 5:9 inasema,
Na usio na chat kwenye kanisa hili, sawa? Natuma message ukiingia kanisani zima simu ya. Nimeshapewa ujumbe nikaribie. Zima. Wewe ukifanya mimi nimenawa. Siku ya mwisho ikifika, utakusikia tu unachomeka kule down. Kule down. Kule hakuheshimu mtu. Hakuheshimu mkuu wa nchi. Na hadi lile shimo halijai. Aliheshimu mtu hilo. Twende.
Efeso 5:9 inasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Kwa kuwa tunda la nuru limezaliwa kwenye nini? Kwenye nuru. Ni utu?
Ni katika wema wote na haki na kweli.
Ni katika wema wote na kweli. Wema. Sasa hivi mmeahidi kwaya. Sio ame kanisa kwa sababu ya buku. Njoo tueleze. Tukupe muda. Haleluya. Sio ukasema naenda jehanamu ile keki imekuwa kongo sasa. Fuatayo. Kusoma neno la Mungu kila wakati. Zaburi ya 1 mstari wa 9 hadi wa 10. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. Namba 2. Tamani kujazwa na Roho Mtakatifu ili udumu kwenye maisha haya ya wokovu, haya maisha ya rohoni. Tamani kujawa, tamani hii Roho Mtakatifu anapokuja hapo ndipo anapokuja anakuwekea shauku ya kuwahi ibada, shauku ya mambo ya Mungu, shauku ya kupenda kazi ya Mungu. Wewe kama haujajazwa na hii nguvu, walimu watahangaika, wa kwaya, wana praise, mtahangaika ili mtu la mwilini haitaweza kuja, hata likija itawasumbua. Inawaangalia vijana, kama ni lingine la kike linaangalia wa baba, linaanza kuwashikashika. Hili la mwilini litawasumbua, lakini tunda la Roho likiumbika, na wewe mwalimu utakuwa na upendo, utawavumilia, utawaombea. Mwisho wa siku watakutana na Jehova, watabadilika, watafunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na watabadilishwa kabisa. Unasema ndio huyu alikuwa anatutesa kanisani, leo amekuwa kiumbe kipya, leo amekuwa mzuri Bwana, leo amependeza Bwana, na densi na nguvu ya Mungu inashuka. Usiwadharau hao watu leo, kesho Mungu anabadilisha. Iko nguvu itashuka ya kubadilisha Bwana. Unapoona watu wanakuwa Walitamani kujazwa na hii nguvu. Maandiko yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Huyu mwanaume ana nguvu Bwana. Mungu anasema ukizimia wakati wa jaribu, ujue nguvu zako zilikuwa ni kidogo, lakini sasa jichochee kwa Jehova. Yuko Mungu aliye hai anayetujaza mafuta watumishi wake, anayetuinua, anayetuongeza. Ikija jaribu kama wimbi kubwa namna hii, Mungu anainua viwango, unavuka ng'ambo nyingine. Wanatuma stadi ya kutawanya kundi, kama ni kwaya, kama ni huduma, wewe unazama ndani zaidi, unainuka. Kila wakituma zinarudia kwao, watakuchonganisha na mchungaji na mzee kanisa, unaisambaratisha kwa maandiko na Kristo, kwa sababu neno limejaa, liko la kutosha, limekuwa sehemu ya maisha yako. Wakati mwingine napata jaribu, nikajaribu kufuatilia.